Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amefika katika eneo la Malera wilayani Tarime mkoani Mara kwa ajili ya utatuzi wa mgogoro baina ya wachimbaji wadogo wamiliki wa leseni na kampuni ya Kiribo ambao umepelekea zuio la mgao wa mawe mpaka baada ya utatuzi wa mgogoro huo. Waziri Mavunde ametumia takribani saa 6 kutatua mgogoro husika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa huo, watendaji wa wizara na viongozi wa wachimbaji wadogo mkoa wa Mara Marema. Waziri Mavunde amesema ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya utatuzi wa migogoro mbalimbali katika sekta ya madini ambayo inadhoofisha kukua kwa uzalishaji wa madini. Amewapongeza pande zote kwa kuridhia makubaliano katika hatua ya awali ya kutatua mgogoro huo. Pia amewataka kuhakikisha katika utekelezaji wa maridhiano hayo wachimbaji wadogo hawaondolewi katika eneo hilo na waachwe waendelee na shughuli zao. Akitoa maelezo ya awali, mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Saidi Mtanda amemshukuru Waziri Mavunde kwa kufanikisha utatuzi wa mgogoro husika na kupongeza hatua za kuruhusu mgao wa mawe kwa kuwa hali ya kipato ya wananchi wa eneo hilo ilikwenda chini ya mapato ya serikali kutopatikana kwa wakati. Zaidi ya watu 2000 wananufaika na mgodi huo ambao umekuwa na shughuli kubwa ya kiuchumi ya wananchi wa Malera. Madini ni maisha na utajiri. MOHAB TV Online, Mara.